Hatuna tofauti. Your Excellency, kabla sijaongea mambo mengine, unajua sisi tunaamini watu ikiwa wanakula pia wakikuombea Mungu si vibaya. Umeniambia pale ya kuwa wewe ulikuwa mwenyekiti katika bunge kama mimi, kisha ukawa deputy party leader kama mimi. Sasa ile ubaki ni wewe ni rais, sijui huko pengine huko mbele kutakuwaje, sio? Lakini kwanza nitoe tashwishi yoyote. Hata hii dina ilipokuwa inapangwa, hatukuipanga kwa fikra zetu peke yake. Tukipanga dina hii na uwalishi tena, ulikuwa umealikwa katika sherehe ya leo tulipokuwa pale Mama Ngina. The invite was signed by the Right Honorable Raila Amolo Odinga, drafted after Central Committee ambao tunakaa chini, hawa waungwana walioko hapa tunakaa katika hiyo kamati, tukakubaliana na Ongwen akaambiwa weka hiyo barua. It is only after Baba left us tukasema ile sherehe ya Mama Ngina isiwe ni ya founders, iwe ni ya ODM members. Lakini kwa vile wewe mwenyewe ulikuwa umetualika hii dinner in honor of ODM and your colleagues, tulisema tuendelee nayo mpangilio huu. And I want to congratulate you and the other founding members. It is tumesikia former chair, founder chair vile alivyozungumza pahali ameitoa hii chama. Sisi kwanza kama wana ODM ni kuwapatia kongole na kuwashukuru kukifikisha chama mpaka hapa kilipofika. Kisha sasa mimi ni kuweza kuelezea na kuweka kiunaga ubaga nia na madhumuni tulionao sisi. Na nimesikia wengine wakisema ya kwa tunazunguka Kenya, bado kuna kaunti nyingine sijafika. Mimi nitafika, Simba Arati ataenda kwengine, Gladys atafika kwengine, na mwingine na kwengine. Nia na madhumuni ni kuwa tutakifanya hiki chama cha ODM kiwe na nguvu zaidi na zaidi na zaidi, kama vile tulivyoweza kuachiwa mamlaka hayo na baba. Kwa hikma yake yeye mwenyewe baba, na nashukuru Mwenyezi Mungu, kwa hikma yake yeye mwenyewe baba, katika Wakenya wote milioni takriban 50, katika wale walioona ya kuwa anafaa kuwa deputy leader mmoja wa chama ilikuwa ni mimi. I don't take that for granted. Now I want to assure we will move this journey together with each and every one of the members who are here. But nisipozungumza, honor and service to country comes before self. And in the spirit of being an honorable man, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, I remember very, very clearly, it was a very somber mood when we were in Addis. Tulienda Addis, mimi nilienda kule kwa sababu ya kumpatia baba. I had no vote in Addis. But I went there to give him that moral support. Na tulikuwa pale na baadhi ya wabunge wengine na magavana wengine. And even in everything else, you organized for a dinner which we were hoping was going to be a dinner to celebrate his victory. But Baba came out very strong, and in his own words, he did not mince words. Kwa kauli yake mwenyewe alisema ya kwa I wanted to be known that one William Samoei Ruto went out of his way to make sure, and he provided me all resources that were there. And I want us to remind each other Amongst those people who did not want us to do that, mpaka wengine wakafika katika bunge kuanza kusema tunataka kujua hesabu ilitumika ni vipi ni vipi. Let us not mince words. We know who the enemies of Baba were. Tuache kutafuna tafuna meno. Sisi si vibogoyo na wala mdomo wetu ulimi haujakwangurika ikawa hatuwezi kuongea. Is it not others who even castigated your government wakasema ya kwa nini pesa ilitumika baba aweze kufika katika AU awe ni nini, ilhali ya kwa candidates wengine wote walipata support ya serikali zao? Hii ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye alikuwa anasema ya kwa we need to have a transformative Africa, transformative Kenya, na yale yote aliweza kuyafanya. And that is the reason why tukiwa tunazunguka kuweza kuuza sera na kuimarisha chama cha ODM, we will not be talking about personalities, we will be talking about ideologies. And that is where we are here, where we are today. When we talk about the 10-point agenda, it is when our ideologies were not able to go hand in hand with each other, tulisema tukae chini tuweze kuangalia njia ambayo kwamba tunafaa kwenda. ODM is a party born of coming up with transformative ideas and coming up with a referendum for this country, the whole country, not a region, not a tribe. ODM came about social democracy, not about selfish interests. And in the spirit of everything else, kama kuna kitu tunafaa kujifunza, is that in the process of ODM growing, we were taught that this is a party that grew through revolution, and sometimes revolutions, some of them means coming from the street to the ballot. Nimeambiwa sije nikatoa mambo yote hapa nika nini. But you know, Your Excellency, I think most important, if there's one thing that ODM has taught me, is that a nation lives even when politics competes. I repeat myself, a nation lives even when politics competes. And sometimes sitting and talking is not a sign of weakness. ODM would not have reached where we are today if we failed to converse. Baba aliongea na Moi, Baba aliongea na Kibaki, Baba aliongea na Uhuru, Baba akaongea na William Samoei Ruto. And in everything else, yale ambayo kwamba yaliyoko, no one can deny and erase history. Mambo yetu ya chama, msijali. Mimi nawaambia tena, nasema hapa, I think time is not on our side. I take the opportunity to welcome our Prime Cabinet Secretary aweze kuzungumza.
Thank you, Governor.